Elewa.
Piga, piga. Piga kabisa, piga. Piga.
Mtaa huu jamani, una mambo mengi sana, unaninyima amani kila siku, afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea kakikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani.
Ndugu wako huyo.
Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo mdogo wangu?
Jambo vipi?
Hali kama kawaida.
Kama mzima.
Mzima naambie. Nawaona mapacha wawili leo mmeonana.
Huyo tena.
Madonge.
Shoga yangu, niambie.
Basi nakwambia nikupe ubuyu. Jana nimekutana na Mama Mariam.
Dada. Nisaidie jamani makipa. Msaada.
Sikia.
Jamani msaada.
Hapa kuna tukio hapa.
Njoo mwa, njoo.
Oa, damu. Hapa njoo. Unapaelewa hapo? Tunapaelewa?
Saidieni jamani. Saidieni. Jamani walimwengu msaada.
Ah, Limwengu.
Anataka kuniua.
Pole sana mjomba.
Limwengu, ah. Tajua mbele.
We vipi? Mbona unakoa?
Tasilisho. Achana na basi, nimekutana na Mama Mariam jana.
We vipi Zulufa? Kwani vipi ndugu wangu? Mbona sikuelewi?
Hata sielewi. Maana nataka kuongea na basi nakwambia nimekutana na Mama Mariam.
Alafu wewe mtoto mdogo kazi kufuatilia mambo ya watu wazima. Umbea tu umekujaa.
Huyu vipi? Mtoto anakoa.
Na wewe fanya twende.
Anakoa alafu anamwambia.
Fanya twende.
Shoga yako mbona tabia mbaya hata kuniambia pole.
Fanya twondoke.
Shoga yangu, wewe achaga.
Mtaa huu jamani, una mambo mengi sana.
Halima shogangu. Yaani mimi kutoka kwangu kote kule na mambo mawili au moja nataka kuongea nayo.
Ehe, niambie.
Yaani kuhusu mamangu.
Kafanyaje tena?
Yaani kila siku ya Mungu ananihimiza eti ninge katika chama chake cha uchawi. Hali ya kuwa sitaki.
Mimi sikushauri. Bado mdogo. Fanya juu chini. Potezea tu akikwambia chochote cha uchawi.
Sasa nitafanya nini? Kila siku ya Mungu, yaani ananipa vitisho vipya. Sina hata amani ile nyumba yake.
Usiogope vitisho. Hapa duniani tumeletwa kwa kutishana. Nalo usiogope kwa chochote kile. Akisema chochote, wewe kisikilize, kiache hapo hapo. Pita zako hivi.
Sawa, lakini nitafanya nini mradi nimwepuke?
Usikate tamaa. Bado nipo.
Tupambana mpaka mwisho. Bega kwa bega. Usijali. Na akisema chochote kile, wewe itikia, lakini kiache hapo hapo. Wewe ondoka zako. Nifate, nitakupa ushauri wote.
Lakini unajua kama mama anakataza mimi kuwa na urafiki na wewe.
Hata kama akakatazaje, usiogope. Njoo kwetu muda wote.
Naona kama vile nitakuponza.
Au unataka kunifunza chochote? Usije ukadhani naogopa, siogopi kwa chochote, nipo tayari.
Sawa rafiki yangu.
Haya.
Asante kwa ushauri.
Pole sana.
Asante.
Na unaweza kuniambia ilikuwa kwa vipi mpaka ukawa katika mazingira yale?
Mimi nilikuwa na mke wangu. Mke wangu ameuawa na watu wasiojulikana.
Ndio.
Ikabidi nifuatilia hii kesi. Nikaenda kwa mwenyekiti, nikachukua karatasi kwa ajili ya kwenda polisi.
Polisi, sawa.
Wakati nenda polisi, nilipofika pale nilikutana na mjumbe.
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 Hebu ngoja. Mjumbe huyu mjumbe wa serikali za mtaa au mjumbe huyu wa vikoba? Sijakuelewa hapo.
Mjumbe huyu wa nyumba kumi anaitwa Mjapi.
Mjapi. Mjapi.
Nikamwambia mjumbe, mimi ndo naenda polisi. Alichonijibu yeye kwamba siendi polisi, naenda kuzimu.
Mume wangu, tangu ulivyoondoka juzi unarudi leo hii. Kwani nimekufanyia nini mume wangu? Hebu niambie.
Mke wangu, ndo kwanza sasa hivi narudi. Hata salamu hakuna, waanza kunifokea fokea.
Sio nakufokea. Hivi unavyonifanyia mimi sawa?
Nishakwambia mimi sipo sawa leo, niache nikapumzike kwanza. Sipo sawa kabisa leo. Ndanyana.
Yaani wewe mwanaume sijui upoje. Yaani mambo yako hata hayaeleweki sasa hivi. Kwani kuna kitu gani hasa?
Sieleweki vipi? Nishakwambiaje? Sipo sawa, niache nipumzike. Maana mbona uelewi?
Yaani na mimi nikichoka haya mambo, yaani nitaondoka.
Kuzimu?
Anamaanisha nini kusema kuzimu?
Sikujua anamaanisha nini kusema kwamba mimi naenda kuzimu. Lakini baada ya hapo sikujua kinachoendelea ni nini. Nikajikuta tu na nyinyi pale mnanisaidia msituni.
Mwamu, mimi nadhani kwamba hakuna haja ya kufumbia macho ngumi ya uso aliyakuwa panga tunalo mkononi.
Sawa.
Huyu ndugu yetu ameumia sana.
Sawa.
Na vyema tumsaidie. Tumpe kwanza huduma ya kwanza alafu mambo mengine yatafuata. Kwa sababu huyu ameshaumia na tunavyozidi kukaa naye hapa yanaweza akatokea mambo mengine. Sawa?
Mimi sikukataa Malume.
Sawa sawa. Pole sana ndugu yangu.
Sasa taratibu.
Pole sana.
Naumia. Taratibu naumia.
Pole, pole sana.
Pole mzee. Pole, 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 pole. Pole.
Amempasua sana.
Oh, umeumiza sana.
Pole. Sasa kama ni mjumbe, kuna haja gani ya kukaa na mjumbe mpuuzi kama hivi? Yaani mjumbe ndiye anasababisha matukio haya, watu mpaka wanataka kuuana.
Mwamu, hii serikali ni watu na watu ndo sisi, ila kuna watu ndani ya watu, sio watu. Pole sana, tunakuahidi mzee, tutakuwa bega kwa bega
Asante. Asante.
Mimi na imani kwamba hili swala tusilifumbie macho Mwamu. Huyu mjumbe atafutwe mara moja.
na sitakuwa na wewe bega kwa bega.
Lakini naomba ni kitu kimoja.
Ndio.
Naomba asijue mtu yoyote kama mimi niko hapa.
Wewe usiwe na shaka, sisi tumeamua kukusaidia moja kwa moja.
Lazima mimi nilipe kisasi katika hili. Sitokubali kabisa.
Usijali, yote yatakaa sawa kishakaa sawa wewe. Muhimu ni afya yako. Umesema ito Bwana Mbega?
Mbega anaitwa Mbega.
Mbega?
Yeah.
Okay, usijali Bwana Mbega. Uko sehemu salama na utafanya vitu vyako, na kama ulivyotoa ahadi yako kwamba usitoe taarifa sehemu yoyote kama uko hapa, ili kutimiza kisasi chako cha kumuua mke wako.
Sawa. Na katika hilo tunakuahidi kitu kimoja, sisi tutakuwa na wewe bega kwa bega kukusaidia, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi tukaridhia Upuuzi kama huu unaendelea hapa mtaani kwetu.
Ni dhambi kabisa.
Huu ni ukatili Huu ni ukatili sana.
Mtaa huu jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana, na miuni ndo siseme, kutwa kusaka mapene, we mwembamba umnene, wanakaba usiseme.
Mandazi 100 ya moto. Wai mandazi.
Vipi hapo wenyewe? Fresh.
Fresh.
Mandazi bei gani hayo?
100.
Ya moto kweli ya sister yangu?
Ya moto.
Au sio?
Mm.
Kuna chenji 10,000 hapo?
Ah, mimi ndo kwanza nina 4,000.
Ah, kuna maduka karibuni hapo kaomba chenji.
Eh.
Eti kwa 4,000.
Ah, bwana mjumbe.
Ah, bwana Jamali.
Vipi bwana?
Swali, mambo vipi ndugu yangu? Ah, fresh tu, mambo anasemaje?
Fresh kwema.
Mbona hivyo tena harakati harakati nini tena?
Ah, unajua tena mambo ya mizunguko ndo ushakucha hivi tena.
Ah, sawa sawa bwana Jamali.
Eh.
Eh, niambie ndugu yangu mambo anasemaje?
Safi kabisa, vipi wewe?
Ah, fresh. Sasa ndugu yangu, kuhusu lile swali inakuwaje sasa?
Swali gani tena?
Ah, bwana Jamali. Haujui tunaenda kufanya nini? Fanya ya mazingira basi.
Si uniambie swala gani hilo?
Ah, chelewa chelewa utakuta mwana sio wako bwana.
Sema kwenye fresh. Fresh mwanangu jichinge.
Sasa mbona hivyo mmechukua na hela yangu vipi?
Kachukua kwa babako.
Jamani mimi jamani ndo ashaniibia we kaka, we kaka. Hai ndo nishaibiwa.
Bwana Jamali.
Nyooka ba ili nikuelewe vizuri. Sasa ukiniambia nichelewe chelewe mimi ninakuwa sikuelewi.
Kwa hiyo unajua sisi mimi na wewe tumefanya tukio gani? Eh, kama ule mtu tayari kashaanguka, utakuta mwana sio wako bwana. Hiyo nafasi nipeni mimi.
Ah, sawa, ila si ndo bado tusubiri kwanza, ndo bado. Ndo kwanza leo siku ya tatu.
Siku ya tatu nini bwana Jamali bwana?
Basi sawa, mimi nitajaribu kuongea na mwenyekiti. Kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, haina shida. Ila bwana Jamali, mimi ndo nakutegemea ndugu yangu, usiniangushe kwenye swala hili bwana. Chelewa chelewa utakuta mwana sio wako bwana Jamali. Au unasemaje ndugu yangu?
Limeisha hilo.
Ah, poa mwanangu. Basi ngoja mimi nipande hivi ndugu yangu.
Hamna shida, ngoja mimi niingie zangu.
Jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea kakikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani, friji lake ligandishi barafu wala juisi, chipsi kavu haziwezi bila kuongeza na chumvi. Ah, nye tao jamani, sijui una nini tao nye tao jamani, na ukishaingia utoki tao